Maana ukivunja hivyo utonitia hasara. Ungechukua shoka uvunje. Unakwenda wapi?
Nilikuwa naangalia kama kumekucha au bado.
Huoni kama kuna mwanga asubuhi kabisa hivi? Hivi nyinyi wanawake wa Kiswahili mna matatizo gani? Tumekubaliana vizuri na mimi nikataka nikupe pesa kama ulivyokubaliana. Ilikuwa kitendo cha asubuhi tu kutoka na kuondoka. Haya, unaniibia ili iweje? Sasa sikia nikwambie kitu. Hela hutaki?
Ndio nilikuwa naangalia kama kumekucha ili unipe niende.
Umechukua begi langu, hujatosheka, ukachukua nguo zangu kaweka, pia hujatosheka, umechukua pesa zangu, haujatosheka simu yangu tena na kingamuzi. Kwa kuwa wewe ni mwizi na umetaka kuniibia, mimi sitakubaliana na jambo. Kwanza mimi mafia, mimi katili, unanijua mimi na roho gani? Mimi katili, mimi sio mtu mzuri. Sasa sikiliza. Mimi niko mstaarabu tu na niko nataka tufanye ustaarabu tu. Sasa wewe ustaarabu hujui. Mimi mafia, mimi katili, sio unavyonichukulia. Sasa nasemaje? Humu ndani hautoki mpaka unitafutie watoto wawili. Njoo. Njoo huku, unataka pesa afu kazi uiwezi? Nichukulie poa, mimi mafia. Alafu mimi sio wanaume wenu mabwege mabwege mnaenda nao sehemu mnawaibia. Mimi sibiwi. Mimi mwenyewe mtu wa mjini. Ni mtu wa keko ni oi oi yani. Njoo. Unakimbia? Unakimbia? Twende.
Asante kwa kutufollow namba moja. Tembelea Shamsi TV YouTube kwa video zaidi. Subscribe.